Wanaigembe wanaoishi gatuzi la Isiolo wamejitokeza na kuomba uwepo wa maelewano kati ya gavana, spika na wawakilishi wadi na kuzika kando tofauti zao ili waweze kutumikia wakazi wa jimbo hili. Wakihutubiwa na bado wakiongozwa na mwenyekiti wao Cyrus Mutuma, Wanaigembe wamesema wakazi wa kaunti hii kwa sasa wanachohitaji ni maendeleo na sio siasa.
Ile kitu imetuleta hapa ili tuongee, tunataka kuomba, kuna zile vita ziko kati ya kwa serikali, kati ya ma MCAs na governor na wale viongozi wote ambao wako na tofauti za kisiasa. Ndio tunaomba hiyo shida ikome kabisa, ili wananchi waweze kupata maendeleo hapa Isiolo, kwa sababu kukiwa na vita hakuna maendeleo watu wa Isiolo wataweza kupata. Kwa viongozi pia wa jamii tunaomba pia wawe wanaweka interest ya watu wao kwa.
Kwa majina naitwa Pekari toka Beria. Mimi ni mkaaji wa Isiolo. Wakati tuko na vita, kaunti haiwezi enda mbele. Ningeomba wale viongozi wanasiasa wenzetu ambao tunawategemea ama wale tulichagua waache mambo na vita, kwa sababu vita ikiendelea katika kaunti yetu hatutaweza kuendelea vizuri. Kwa hivyo ni vizuri kama viongozi wakae chini, waangalie zile tofauti wako nazo, wasiweke kando, kwa sababu wakiwa na tofauti hapa na pale, mwananchi mwenye alichagua hao viongozi hakuna kitu atapata, na mahali kuna vita hakuna kazi inaendelea. Kwa hivyo mimi kama mkaaji wa Isiolo na mpiga kura wa hapa Isiolo, mimi ningesema viongozi waache tofauti zao, waangalie mwananchi mwenye aliwachagua na wamfanyie kazi. Kwa sababu tumeona huo muda umepita hapo, kulikuwa na matatizo hapa na pale. Kuna vita imetokea wakati impeachment imeandaliwa ikaenda Senate na ikafail, na bado kukabaki kuna mgawanyiko hapa na pale kati ya viongozi. Sasa ile impeachment iliandaliwa na ilifail. Mimi ningesema hivi, kama ilifail, tuangalie maendeleo ambao ndio imetuweka pamoja. Kwa hivyo ningeomba ma MCA na viongozi wale wengine hata waangalie, waache vita na gavana, wasirikiane, kwa sababu gavana kama watampiga vita kwa hii huu muda umebaki, sisi hakika hakuna kitu tutapata kama wapiga kura. So ningeomba viongozi wetu wasirikiane na gavana ili tupate maendeleo katika kaunti yetu ya Isiolo.
Kwa majina mi naitwa Damaris, mi ni mwanajud, ni mkaaji wa Isiolo. Tunataka sana kushukuru Bwana Gavana kwa vile ametusaidia, hata maneno ya vita Isiolo imeisha. Na ningeomba sana kama uko katika mji wa Isiolo na hujatambua kuwa hii Isiolo at least tulipata mtu anaye ana ubaguzi kwa mtu yoyote, hana ukabila. Tunamshukuru, na ningeomba hata sana hata MCAs wenye wako na maneno mbalimbali ya shughuli ya siasa. Saa hii si wakati wa kupiga siasa, saa hii ni wakati wa kufanyia wananchi kazi. Na nashukuru wenye wamerudi katika gavana, wameongea na hiyo maneno wametatua.
Kwa majina ni Sabina Choro. Ile kitu tungependa ni gavana wetu, tunakuomba kwa amani. Hii shida iko Isiolo ya MCA ufanye ise, kwa sababu tunataka utusaidie.
Aidha, wamemwomba gavana Abdi Guyo kuandaa hafla ya kuchangia makundi ya kina mama na vijana ili kuwainua na kuwezesha kimaisha kama ambavyo imefanyika katika maeneo mengine.
Ningeomba tafadhali Bwana Gavana, mahali huko usikize sisi tukiwa kama jamii ya Igembe, tungetaka sana utusaidie na hiyo maneno ya empowerment. Juu sasa kama sisi vijana wenye hatuna kazi, ungeja tusaidia na hiyo empowerment, utusaidie tupate hata kama ni capital, Kuna mwenye ataenda hata afungue biashara, atakuwa mbize na atakuwa mahali yako mahali atakuwa anafanya hiyo biashara, atakuwa bado anakupigia ndebe.
Upande wa empowerment ambapo tunaona ikiendelea katika kaunti zote na hapa kaunti yetu ya Isiolo pia gavana amefanya empowerment kwa sub-tribes tofauti tofauti, na ningeomba aweze kutufanyia sisi kama Wameru pia, kwa sababu hata sisi tulipiga kura na kwa hivyo ni pati ya ushindi wake, na ningesema aangalie sana, kwa sababu kuna wale pia wanapinga ili isifanyike, kwa sababu hawataki aseme kuna kitu, hawataki gavana aseme kuna kitu alifanya, ama wapate jambo la kumpiga nalo wakati wa siasa ambao unakuja. So ningeomba Mheshimiwa Gavana, tafadhali, sisi wa Meru tuko pamoja na wewe na tuko pamoja na wewe mpaka kura ambao inakuja kupigwa wakati huu mwingine. So ningeomba uweze kutuangalia kwa sababu sisi ni watu wako, tulisimama na wewe kutoka 2022 na mpaka saa hii tuko na wewe, na hata muhula huo ujao tunakuunga mkono sisi kama jamii ya Wameru. Tuko pamoja na wewe, kwa hivyo sisi ni watu wako, usitusahau hapo, kwa sababu haitaonekana vizuri kama tutabaki nyuma. Kwa nini tunahitaji empowerment? Empowerment tunahitaji sisi kama vijana kwa sababu hatuwezi ajiriwa zote, nafasi za uajiri ni kidogo sana. So wale ambao hawatapata kuajiriwa wanafaa pia wawe empowered ili waweze kufanya biashara zao kwa uwezo ule ambao wako nao.
Ni maneno ya empowerment. Tunajua kuna ile empowerment inaendelea, kuna ile gavana anafanya hapa kaunti yetu ya Isiolo, kuna ile ingine inafanywa na national government. So tunaomba pia hata sisi tuweze kupata hiyo empowerment ili watu wetu waweze kujiinua kwa maisha yao. Jambo la tatu la mimi nataka kusema kwa wale watu wetu wa Igembe, wale wanaishi hapa Isiolo, tuko na project yetu tunaendelea naye na tunakutana mara moja kwa mwezi, Jumapili ya pili ya mwezi tunakutana ili kuweza kushare our views, tuone vile tunaweza kuendelea kimaisha na kuona hiyo project yetu imefika wapi. So naomba hata wale wengine wa Igembe wako hapa Isiolo, wale bado ingia kwa hiyo project yetu, wakuje tutembee pamoja ili tuweze kufika mbali kwa maisha na tuweze kuimprove maisha ya watu wetu hapa Isiolo.
Ningeomba serikali yetu ya kaunti iangalie vizuri mambo ya empowerment, kwa sababu hatutaweza kuajiriwa zote, nafasi zile za kuajiri watu ni kidogo. So na njia hiyo waangalie vijana ndio waweze kuimprove katika biashara, kwa sababu mtu ambaye ako na kazi yake hawezi kuwa na time ya kwenda kupigana ama kuleta vurugu mahali kwingine.
Tungetaka empowerment utupee tusaidie. Tumelemewa na kazi hiyo ndogo ndogo ya kufanya, tumeshindwa naye, lakini gavana wetu ukitusaidia tutaendelea naye na tutakutegemea. Hii kutoka 22 mpaka 27 ikifika, tutaendelea na wewe, tutakusika, tutaenda na wewe mbali. Tunakupenda sana.
Tunapenda gavana wetu, tunapenda gavana wetu alete empowerment hizo ameleta kwa hizo ma community zingine kama Samburu, Turkana. Hata sisi wa Meru tunamuongojea na sisi tunamsupport na kura yetu, na kura yetu wa Meru ni wengi, ni wengi zaidi kuliko hata hizo community zingine. Sasa sisi tunaomba hata sisi atuletee empowerment ya kuinua jamii, kuinua biashara wa kina mama na vijana.
Vijana wengine unapata wameshaingia kwa mihadarati, maana hawana ile capital ya kazi, na kwa hivyo wangepata hiyo capital, ungepata ile kijana wakifanya wakiendelea kwa mambo haifai, na niko sure wakipata hiyo kitu watakupitisha.
Wito wa empowerment ukitolewa pia kwa naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki.
Okay, kwa upande wa national government tunaona wa deputy president anatembea akipeana empowerment, so pia tunamngojea hapa Isiolo atuletee hiyo empowerment, pia tunahitaji atuletee hiyo empowerment kwa sababu tunaona ametembea kila mahali akipeana hiyo empowerment. Pia hata sisi hapa Isiolo tunamngojea aweze kutuletea hiyo empowerment. Hiyo ndio kitu ingine, maneno ya umoja wa viongozi ama viongozi kuwa pamoja. Mimi naomba wale wazee, kwa sababu kuna wazee, waite hao viongozi wetu ambao wanapigana, hawa MCAs na wote wale ambao ni elected, wamechaguliwa na watu kuwafanyia kazi, lakini ikiwa ni vita wanapigana huko, hakuna kazi mwananchi atapata. Na mwananchi hakuchagua wewe kwenda kupigana, alikuchagua umfanyie kazi. So hata wazee waite hao watu wakae pamoja mpaka wafanye kazi wakiwa kitu kimoja, ili mwaka mmoja imebaki, at least watu wa Isiolo waweze kupata kitu kutoka kwa viongozi wao.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.